Ndugu viongozi, ndugu wananchi na watumishi wenzangu, leo imekuwa ni siku nzuri sana katika wilaya yetu, ikiwa ni siku ambayo tumeona ni vyema kuzindua jukwaa la mafanikio ya wilaya yetu ya Iringa. Jukwaa hili hasa ni mahususi kwa ajili ya kuwahabarisha na kuwasogezea wananchi taarifa za mafanikio mbalimbali ambayo yamefikiwa na serikali yao katika mji wetu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba sio wananchi wote wanapata uhakika wa taarifa wanapozihitaji, lakini si wananchi wote wanazipata taarifa kwa wakati, na si wananchi wote wanapata uhuru wa kuzichukua taarifa pale wanapozihitaji. Hivyo uwepo wa jukwaa hili lengo lake ni kuwahabarisha wananchi. Lakini uzuri wa jukwaa hili lengo lake pia ni kusogeza taarifa kwa wananchi. Lakini tatu ni kuondoa urasimu katika upatikanaji wa taarifa za serikali kwa wananchi. Lakini tatu ni kuwasaidia wadau wa maendeleo kuwa na jukwaa sahihi la kuzungumza na serikali juu ya mafanikio mbalimbali ambayo tumeyafikia. Kupitia jukwaa hili nataka niwahakikishie wananchi wetu kwamba sasa mtakuwa na fursa ya kuzipata taarifa sahihi za uhakika na kwa viwango za taasisi zote za umma zinazofanya kazi ndani ya wilaya yetu. Na leo tutawaonyesheni taarifa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania na tutawaonyesheni taarifa kutoka Mamlaka ya Uwanja wa Ndege Tanzania. Tuwapigie makofi wote hawa ambao watapata fursa ya kuwasilisha taarifa. Taarifa kwa umma ni haki ya msingi kabisa ambayo inatusaidia kama jamii kuwa na uelewa wa pamoja juu ya hatua zetu, mipango yetu, maamuzi yetu na mwelekeo wetu kama jamii. Wananchi wanapokuwa na taarifa za uhakika kuhusu sekta ya maji, wanajua tumefanikiwa nini, tumejipanga kwenye nini, tunakwenda kufanikiwa kwenye nini. Lakini wananchi wakiwa na taarifa za uhakika juu ya mipango yetu, wanajua wilaya yao inakwenda wapi. Wakijua juu ya maamuzi yetu, wanafahamu msingi wa maamuzi yetu ulikuwa unabeba maslahi gani. Na wakijua malengo yetu, wanakuwa na uhakika ni wapi tunawapeleka kutokana na maamuzi tuliyopewa ndani ya serikali yetu. Kwa kupitia jukwaa hili la mafanikio tutapata fursa ya kuendelea kuwahabarisha wananchi, kuwashirikisha wananchi na kuwasogeza wananchi katika serikali yao, na wapate fursa ya kujua ni nini tunapanga, nini tunaamua na nini tumefikia katika kila mpango. Katika siku yetu ya leo tutaanza na taasisi kubwa mbili ambazo nimewaelezeni, ambao ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambao ninakushukuru sana meneja wetu wa mkoa, wewe na timu yako kwa namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha Wanairinga leo wanapata taarifa za kutosha kutoka Mamlaka ya Mapato. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia kupitia shughuli ya leo tutapata nafasi ya kuzungumza na ndugu zetu kutoka uwanja wa ndege. Tunaye kaimu manager hapa ambaye pia atatupa nafasi ya kutosha kuyaona mafanikio ambayo yamefikiwa katika ujenzi wa uwanja wa ndege, huduma za uwanja wa ndege na fursa zinazopatikana katika uwanja wa ndege wa Iringa. Lengo letu kila mwananchi wa Iringa aone hatua tulizofanikiwa. Ndugu zangu, mkoa wa Iringa sawa na mikoa mingine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa tukipokea fedha nyingi sana za maendeleo. Fedha ambazo zimekwenda kuchochea ujenzi wa miradi ya maendeleo ambayo lengo lake ni kuboresha, kuimarisha na kusogeza huduma kwa wananchi. Hivyo tunavyozungumza na nyinyi kupitia jukwaa hili, mtapata fursa ya kujua kwenye upande wa maji serikali ilileta kiwango gani, kimetekeleza miradi gani, hali ya hiyo miradi kwa sasa ni ipi, je, miradi hiyo inakabiliwa na changamoto zipi, mipango ya utatuzi wa hizo changamoto ikoje, ili kila mwananchi aione dhamira na hatua ya serikali katika utatuzi wa changamoto za wananchi. Lakini hiyo kama haitoshi, serikali imejikita katika utatuzi wa changamoto na kero mbalimbali za wananchi. Kupitia jukwaa hili, serikali itakuwa inapata fursa ya kuwaeleza tumepokea kero ngapi kwa mwezi huo, tumetatua kero ngapi kwa mwezi huo, ni kero zipi zimepelekwa kwenye mamlaka za kisheria, ni kero zipi zimemalizwa kiutawala na ni kero zipi zimemalizwa katika njia za kijamii, ili wananchi waone ni kwa kiwango gani serikali yao inaendelea kugusa maisha yao. Lakini hiyo kama haitoshi, upo ushauri na maoni ya kila namna ambayo yamekuwa yakiwasilishwa kwenye mamlaka za serikali. Kupitia jukwaa hili, wananchi watapata fursa ya kuona ushauri wao, maoni yao ni kwa kiwango gani tumeyazingatia katika mipango na maamuzi yetu. Ukienda katika mitandao ya kijamii, upo ushauri tunaopokea kuhusu TRA. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii, upo ushauri tunaopata kuhusu mamlaka zetu za maji. Ukienda kwenye mikutano ya hadhara, yapo mawazo na maoni na maswali tunayopewa na wananchi kuhusu TANESCO na mashirika mengine. Kupitia jukwaa hili, wananchi wataweza kuona kwa macho ni kwa kiwango gani tumeweza kupokea ushauri, kufanyia kazi ushauri na kupanga na kuamua kulingana na ushauri unaotolewa. Viongozi wetu wa dini wamekuwa ni watu wa mstari wa mbele sana ndani ya wilaya hii kutushauri vizuri katika mambo mbalimbali. Tungetamani waone matokeo hayo kupitia jukwaa kama hili, kwamba tunapokutana kama Wanairinga basi wanaona tulizungumza kuhusu hali ya utumishi pale, pameboreshwa na tumeuliza maswali tumejibiwa. Hili litakuwa ni jukwaa zuri la kuwarahisishia wananchi wetu namna ya kushiriki katika utawala bora. Ni imani yetu Kama kauli mbiu ya wilaya yetu inavyoeleza kwamba Iringa imara tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Kupitia jukwaa hili umoja wetu utaimarika na kila mtendaji katika ofisi ya umma atawajibika kwa kiwango chake. Kwa sababu kila tutakapokutana hapa tutakutana na makundi mbalimbali. Leo tumekutana na viongozi wa dini ambao ndio wamekuwa wageni wetu katika siku ya kwanza. Lakini kesho tutapokuwa na taasisi nyingine tutakuwa na kundi lingine. Umoja wetu na mshikamano wetu utazidi kuimarika. Lakini pia itatusaidia watumishi wa umma na viongozi wa umma ndani ya wilaya yetu ya Iringa kuongeza uwajibikaji. Kwa sababu jukwaa hili leo linazinduliwa na tutakuwa na wiki moja ya uzinduzi. Baada ya wiki hii moja ya uzinduzi, tutakuwa kila mwisho wa mwezi jukwaa hili linakutana kwa ajili ya uwasilishaji wa taarifa nilizozisema. Kwa ni imani yangu kila mkuu wa idara, mkuu wa kitengo, meneja ama msimamizi wa mamlaka yote ya serikali atawajibika kufanya kazi kwa kasi, akijua mwisho wa mwezi kuna wananchi watakuja ukumbini kuihoji taasisi yangu juu ya utendaji wake. Kwa sasa tunaalika makundi maalum, lakini itafikia wakati kila mwananchi atakuwa na uhuru wa kushiriki katika forum hii. Lengo letu kila mmoja atimize wajibu wake. Na mimi nataka niwaambieni, kila mtu akitimiza wajibu wake tutaona raha na furaha ya kuwatumikia na kuwahudumia wananchi wenzetu. Jukwaa hili ni fursa kwa kila kiongozi wa taasisi kueleza mafanikio ya taasisi yake. Jukwaa hili ni fursa ya kuwajengea uwezo maafisa wetu wa serikali wa namna bora ya kuwasilisha taarifa, namna bora ya kushirikiana na jamii na namna bora ya kuzingatia ushauri na maoni ya jamii. Jukwaa hili ni fursa kwa wananchi kuona hatua zilizofikiwa na serikali yao kwenye maji, kwenye umeme, kwenye barabara, kwenye mapato, kwenye utatuzi wa kero za wananchi na maelekezo ya serikali ambayo yanakuja mara kwa mara. Ni imani yangu kwamba wananchi wenzangu, watumishi na viongozi, jukwaa la mafanikio ya wilaya ya Iringa litatusaidia kuwa na Iringa ya mfano. Na kwa hili jipigieni makofi mengi sana kwa kufikia kwenye hatua hii tuliyofikia. Ndugu viongozi wenzangu, tumeendelea kuamini wakati wote kwamba sisi ndani ya wilaya ya Iringa tumekuwa na mambo makubwa matano ambayo ndio dira yetu. Na hayo mambo makubwa matano yametusaidia sana kufika hapa tukiwa na umoja na mshikamano tulionao. Jambo la kwanza, tuliwaaminisha na kufanya kwa vitendo kwa wananchi wetu kwamba tunahitaji kuwa na wilaya ambayo inaheshimu utawala wa sheria, rule of law. Na niwashukuru sana viongozi wa dini, niwashukuru sana watumishi wenzangu na viongozi. Tumejitahidi kuwaelimisha wananchi wetu juu ya umuhimu wa kuzingatia sheria. Ili jamii yetu iweze kuwa salama, iwe na amani, iwe na kila tunachokihitaji, lazima tutende haki. Tuamue kwa haki, tupange kwa haki na tusimamie kwa haki. Tunashukuru Mungu kwa kiwango fulani tumefanikiwa kufikia hatua hiyo. Lakini hiyo kama haitoshi, tulikubaliana ili wilaya yetu iwe shwari, lazima pawe na usawa katika uendeshaji wa mambo yetu. Asitokee mtu yoyote katika sisi akajiona anabaguliwa, anatengwa ama anapuuzwa katika namna tunavyotoa mipango, namna tunavyoamua na kuendesha mambo yetu. Usawa likiwa ni miongoni mwa jambo la msingi. Lakini jambo la nne lilikuwa ni swala la maendeleo. Tunatamani kuwa na wilaya ambayo ina maendeleo, maendeleo ya pamoja na maendeleo yanayochochea mtu mmoja mmoja. Leo tunapozungumzia maendeleo ya pamoja ni maendeleo ya miundombinu, maendeleo ya sekta ya afya, maendeleo ya miradi ya maji, maendeleo ya kilimo, maendeleo haya ni maendeleo ya watu wote tunanufaika nayo. Lakini maendeleo ya pamoja yanapokuwa na msingi bora yanachochea maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Tunapokuwa na uwanja wa ndege wa uhakika na ndege za uhakika, mtu mmoja mmoja sasa anaweza kusafiri kuzifata fursa maeneo mbalimbali. Tunapokuwa na miradi ya kilimo yenye skimu za umwagiliaji za uhakika, mtu mmoja mmoja sasa atalima kwa uhakika na atauza na kupata kipato kikubwa. Tumefanikisha mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Na kwenye eneo la maendeleo tumesema tuna jukumu la kuwashirikisha wananchi katika mchakato wa maendeleo. Na njia pekee ya kuwashirikisha wananchi ili wawe sehemu ya maendeleo, nilisema mimi nikiwa hapa ninazo njia zifuatazo. Kwanza, kuelimisha. Pili, kuhamasisha. Tatu, kukumbusha. Na mwisho, kuwajibisha. Wananchi wetu tutawaelimisha juu ya faida ya maendeleo yetu. Kisha tutawahamasisha wawe sehemu ya maendeleo yetu. Tatu, tutawakumbusha pale wanaposahau mpango wa maendeleo yetu. Na mwisho, tutawawajibisha wale ambao wanatushika miguu kufikia maendeleo ambayo ni kwa faida ya watu wote. Jambo la mwisho katika mpango wetu wa kujenga wilaya bora ilikuwa ni swala la umoja na mshikamano. Tunaamini tukisimamia sheria vizuri, tukasimamia haki vizuri, tukatenda usawa vizuri, tukasimamia maendeleo vizuri, tukawa na umoja na mshikamano, hii wilaya itakuwa ni wilaya ya mfano. Na kwa msingi huo naendelea kuamini Tukiyasimamia haya mambo makubwa matano na program kama hizi za ufunguzi wa jukwaa letu la mafanikio na kujengeana misingi ya umoja na uwajibikaji, wilaya yetu na mkoa wetu tutaendelea kuwa ni watu wa mfano katika mambo yote. Mwisho kabisa, katika maelezo yangu ya awali, naomba niwasisitizeni juu ya kauli mbiu yetu ya Iringa Imara, tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Ili sisi tuwe watu imara kiuchumi, imara kisiasa, imara kijamii, ni lazima kila mmoja ajenge umoja na wenzake na ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Viongozi wa dini mna wajibu wenu, tusaidieni kufanya. Sisi serikali tuna wajibu wetu, tuhakikishe tunaufanya. Vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu wao, vihakikishe vinafanya. Watumishi na wahudumu wa serikali wana kazi zao, wahakikishe wanafanya. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na wilaya bora na ya mfano sana. Baada ya maelezo haya ya awali na kueleza maana, tija na msingi wa uzinduzi wa jukwaa hili la mafanikio ya wilaya ya Iringa, sasa kwa niaba ya viongozi, watumishi na wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, naomba nitamke kwamba nimelizindua rasmi jukwaa la mafanikio ya wilaya ya Iringa. Iringa oye! Jukwaa letu la mafanikio hoye! Tumshukuru Mungu, jambo limekwenda vizuri.